Well, back to politics now, where a section of leaders from the North Rift region have affirmed their commitment to continue supporting churches through donations, citing a tradition of giving that dates back generations. Here is Elvis Kosgei with the details.
Speaking at AIC Pioneer Church in the county of Uasin Gishu, the leaders criticized some church leaders for refusing donations for President William Ruto despite his support for churches.
Kujifanya tu kwa sababu sasa niwaulize, kanisa haina kiti yoyote, kanisa haina CDF, kanisa haina pesa ya serikali, waumini ni wale wale. Na unajua saa zingine hata tukijenga kanisa kuna waumini wanatorokanga kwanza wakianza kufanya harambee, kwa sababu mambo ni ngumu. Lakini sasa unapata kuna mwingine anasimama na kusema hatutaki pesa hii.
Rais wetu ni mkarimu kwa kanisa na hatoi pesa sababu ana pesa, anatoa pesa sababu amelelewa na jamii na familia ya kanisa na ana upendo, lakini si pesa anaye ya kuharibu.
Kukaa bila kupeana. Na mimi naona majaribu ya urudi sana, anaanza kutakuta. Mimi najua atapeana leo tena. Sasa hapo ninaanzia, hautasimama tena, lazima upeane. Na First Lady, tunakushukuru, umefanya mambo kubwa kwa taifa hili.
First Lady Rachel Ruto described how President William Ruto developed a culture of giving before joining politics.
Mimi tu ningependa kuambia kwamba msikuwe na wasiwasi sana kuhusu rais wetu. Yeye amekuwa akipeana na atazidi kupeana. Biblia inasema kwamba mkono ambao unapeana ndio mkono ambao unapokea.
Nikisimama mbele yenu, nusu ya miaka yangu, half, nimekuwa nikichangia kanisani. Before nifikirie mambo ya siasa, nimekuwa nikienda kanisani, nimekuwa nikichangia kanisani nusu ya mwaka yangu. Sasa leo utanisimamisha useme nisichangie kanisa? President wetu leo, kuanzia akiwa mjumbe, kuanzia akiwa university actually, alikuwa anahubiri akifanya hii kazi. Amefanya harambee hiyo mwaka yake yote. Sasa imefika leo unakuja unasimamisha kusema ati hatuwezi chukua pesa ya huyu kwa sababu sijui pesa yake inakaa namna gani.
Elsewhere in Navakholo in the county of Kakamega, Deputy President Professor Kindiki Kithure also weighed in on the matter.
Officials should not disrespect the church or disrespect religious leaders of all faiths. But likewise, when religious leaders want to correct government, they must correct us in love. They must correct us in love. You should not correct us as if there is a problem. There is no problem.
The leaders urged Kenyans to register with SHA as a basic scope of offering universal health coverage.
Away from politics, traders in Fedha Estate, Nairobi, are calling on the government.